Katika pumzi hiyo ni kwamba mradi wa magazeti shuleni NIE leo umetua katika shule ya msingi ya Tassia jijini Nairobi, ukilenga kuwawezesha wanafunzi kutumia magazeti kama nyenzo za kuboresha lugha na masomo kwa ujumla. Na kwa ushirikiano na kampuni ya Hako iliyofadhili mradi huo, vikosi hivyo vimewachochea wanafunzi pia kwa mabalozi wa kutunza mazingira na hata kupunguza mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Yugen Mbeka yuko huku, atakuwa anatujuza mengi tu kuhusiana na yanayojiri. Yugen, wanasema kwamba siku zote maarifa ni nuru. Tujuze mengi.
Asante sana Frida, umenipata mbashara nikiwa hapa katika shule ya Tassia ambapo kweli mradi huu wa kuhakikisha kwamba magazeti yanatumika kama nyenzo ya kukuza elimu imeweza kuasisiwa hapa, na kwa sababu tayari ushanieleza mengi na kwa kuwa tuna muda mwingi sana, ningetaka tu tuzungumze na washikadau ambao wapo hapa na sisi ili watueleze tu ni yapi ambayo wameweza kuyapata kutokea kwa mradi huu na labda ni nini kiliwachochea kuingia. Tafadhali naomba uweze kujitambulisha, waitwa nani na utueleze ni kwa nini labda kampuni ya Hako iliweza kushirikiana na kampuni ya NMG kuweza kuanzisha mradi huu.
Asante sana kwa majina, naitwa Joan Chege. Nafanya kazi katika kampuni mashuhuri sana ya Hako Industries. Niko hapa in terms of tumeshikana na NMG through the NIE newspaper program na Hako Rulers. You'll understand that we have produced rulers for very, very many years and that has served the African society and the world at large. So what we are doing, tumeshikana kwa sababu we are doing a recycling program and we are trying to just transmit the same information to the schools. Niko na rula mbili hapa, zote ni Hako rulers. Moja ile ni ile mnajua na mnatambua, inatengeneza hii recycled ruler. So we're just trying to drive recycling, reducing and even reusing. Asante sana.
Nashukuru, nashukuru. Hivi tu muda ni wakaribishe wengine. Tukianza hapa na mwalimu, tueleze kwamba wewe ni mwalimu unaitwaje, unafunza somo gani na labda gazeti hili limekusaidia vipi katika kufunza?
Thank you very much. My name is Teacher Elisha Ulero, a teacher of English at Tassia School. And to be sure, this program has really played a very crucial role in ensuring that our learners are literacy involved in understanding, getting information, and everything that is pertaining the newspaper. And to be sure, there's a program that is very important to our learners, that is essay writing. Our learners are engaged in essay writings, and it is through that that they develop writing skills. And to be sure, we know that when all these things are done, we actually know we are going to bring a well-rounded up learner, a learner that is going to suit and suit into our system. Thank you very much.
Asante, asante, asante. Nikimwongelesha tu yule ambaye anafunza Kiswahili, labda uanze kwa jina lako na tueleze gazeti la Taifa Leo limekusaidia vipi katika
Jina langu naitwa Mwalimu Ben, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Tassia. Gazeti la Taifa Leo limetusaidia hasa tunapokuza usomaji wa kwa mapana katika gredi ya 7, 8 na 9, ambapo wanafunzi wamesoma gazeti hili na kukuza uwezo wao wa kusoma zaidi na kujua mengi kuhusu usomaji wa Kiswahili. Vile vile wamepata nafasi ya kufanya mijarabu na kuandaa vizuri katika mitihani ambayo inakuja ya KJSEA ambayo tunatarajia kuwa watafanya vyema mwakani. Asante sana Nation Media kwa kushirikiana nasi.
Na nikimalizia tu Frida, kuna mwanafunzi hapa ambaye ningetaka pia yeye ajieleze, atuambie ni yepi ambayo amepata tangu gazeti zilipoanza kuingia katika shule hii. Tafadhali jitambulishe na utueleze manufaa ambayo uliopata.
Jina langu ni Clarissa Muthoni, niko katika gredi ya 9. Kwa kusoma gazeti limenisaidia sana kwa kudurusu kwa mijarabu yaliyopo katika gazeti kwa kujiandaa kwa mtihani wa KJSEA. Pia yamenisaidia kwa kutambua yale ambayo yanafanyika nchini na kule kote, na mwishowe pia yamenisaidia sana katika uandishi wangu wa insha.
Asante sana Frida. Kama ulivyoona hapa nyuma yangu pia kuna wanafunzi ambao wana talanta na ni waimbaji wazuri sana wa taarab ambao nikimalizia ningependa tu uweze kuwasikia wakiweza kufanya mambo yao kama wanavyofanya. Tafadhali muanze kuimba.
Wakenya, Wakenya, ubunifu twautumia kuijenga Kenya jamani.
Wakenya, Wakenya, ubunifu twautumia kuijenga Kenya jamani.
Wabunifu na
Kuijenga Kenya jamani.
wasanii na juhudi.
Kuijenga Kenya
Na bila shaka mtazamaji wangu, ubunifu tunautumia kuijenga Kenya jamani. Haya, hatutachoka kusema kwamba elimu ni urithi usioibwa. Kazi kontu NIE.